Kama njia mojawapo ya kukabili mabadiliko ya tabia nchi kwenye kaunti ya Turkana, washikadau mbalimbali katika kaunti hiyo wamekuja pamoja ili kuweka mikakati ya kupanda miti katika kaunti hiyo. Kwa sasa tunaungana na mwandishi wetu ambaye ni Mika Kitio Masai atuarifu.
Naam, asante sana mwenzangu. Bila shaka tunakujia moja kwa moja kutoka kaunti hii ya Turkana, hususan hapa mjini Lodwar, na nimeweza kukutana ama tumeweza kukutana na mkurugenzi mkuu wa masuala ya mazingira na vile vile utunzaji wa mazingira katika kaunti hii ya Turkana. Moja kwa moja nikaweza kuzungumza naye, pengine mkurugenzi mkuu mwenye, ukianza kwa majina nani, alafu bila shaka leo tunafanya nini hapa hivi?
Asante sana Mika. Kwa majina naitwa Clement Nadio. Mimi ni mkurugenzi wa mali asili, Natural Resources, Turkana County Government. So tumekusanyika hapa leo hapa Lodwar kujadili na kupanga mipangilio ya siku ya kimataifa ya misitu inaitwa International Day of Forest. So ajenda kuu ni kuleta akili zetu pamoja, kuleta nguvu zetu pamoja tuweze kupanga mipangilio ya siku ya tarehe 21 March ambayo ni siku ya kimataifa ya misitu duniani mzima na misitu katika kaunti ya Turkana.
Naam, pengine mkurugenzi, kaunti ya Turkana ni tumeona ni kaunti kubwa kabisa, na je, ni mikakati gani mmeweka kuhakikisha kwamba mnafika maeneo yote kule maeneo ya Kibish, maeneo ya Turkana Mashariki ili kuhakikisha kwamba wananchi wanahamasishwa na kuweza kupanda miti?
Asante sana. Ni ukweli Turkana County ni kubwa zaidi. Turkana County ni asilimia 13.8. Kwa hii kaunti ya Turkana tuko na Directorate of Natural Resources na iko na department paka mashinani kwa ward level. Tuko na sub county natural resources officers, sub county environment officer, sub county climate change officer kwa sub county hadi wamefika kwa ward. So hizi ndio institution ambazo tumeweka kama county, na zaidi tuko na Community Forest Association kushirikiana na Kenya Forest Service. Tumejaribu ku train na kuform Community Forest Association mpaka village level hadi kwa eneo la vijiji, na hawa ndio wanatusaidia kuhakikisha misitu kule mashinani imechungwa, wakishirikiana na officers wetu ambao wako kwa wadi na kwa sub county na ikikuja mpaka huku juu.
Na asante sana, pengine ukiniruhusu nizungumze na afisa huyu, pengine ukianza kwa majina, ninyi kama wale watunza misitu mmepanga namna gani shughuli nzima hii?
Asante sana TV47. Kwa jina naitwa Richard Guya, mimi ni afisa mkuu wa kaunti kwa mambo ya uhifadhi wa msitu, nafanya na shirika la Kenya Forest Service. So katika siku hii ambayo tunatarajia siku ya tarehe 21 tuko na mpango kabambe kwa sababu siku ya hii ni siku ya kuhamasisha watu kuhusu umuhimu ya misitu, kila aina ya misitu, na kama Turkana tumefanya mpangilio kabambe, na siku hiyo tutakuwa tunapanda miti karibu miti 50,000 kote katika hii kaunti yetu, na vile ambavyo uliulizia ya kwamba je, tutakuwa tunafanya hii kitu Lodwar hapa ama tutajaribu kuyasambaza na sehemu nyingine, na hayo ndio tutakuwa tunayafanya jinsi ambavyo mwenzangu director amesema. So katika siku hiyo, bali na kupanda miche, tutakuwa tunahamasisha watu kuhusu umuhimu ya misitu, umuhimu ya msitu kwa kuleta mvua, umuhimu ya msitu kwa kuleta, kuna hata ile tunaita nature based enterprises. Tuseme la kama hapa Turkana kuna aina ya miti inaitwa Ecunoid ama Acacia Senegal ambao unaweza kutoa gamu kwake, badala ya kwenda kukata, watu wanaitunza na kupata mapato kupitia kwa nini? Kupitia kwa gamu. So kwa hivyo siku kama hii ndio siku ambayo pia tunaleta washikadau wote ili wao pia wasaidie katika hii mambo ya uhifadhi wa misitu na haswa upanzi wa miti.
Nam, asante sana Onzare. Hao ni baadhi ya viongozi katika kaunti hii wameweza kuzungumza, wameweza kuyasema yale ambayo yako yanaendelea katika kaunti hii na vile vile mipangilio mahususi ambayo itakuwa ni siku ya upanzi wa miti ambaye ni tarehe 21. Kutoka kaunti ya Turkana, mimi ni Kitio Mika na kurejesha kwako katika studio zetu za TV47.